Waheshimiwa wabunge, niwaombe kwenye jambo hili tuelewane vizuri na niwaombe tusikilizane vizuri. Moja, sisi ni viongozi na si tu viongozi tena watunga sheria. Ni lazima jambo hili tulibebe kwa upana wake, tusilibebe kwa kipengele kimoja kimoja ambapo tutajikuta tunatunga sheria zinazokinzana. Kwa mfano, siku tulipokuwa tunapitisha bajeti ya katiba na sheria, mjadala mzito ilikuwa kuhakikisha tunatimiza sheria inayotaka ndoa zifanyike baada ya miaka 18 na kuendelea. Ni bunge hili hili na wabunge hawa hawa. Lakini pia bunge ni taasisi. Tulitunga sheria inayosema mtu akibaka ama akampa mimba mwanafunzi anatakiwa kufungwa miaka isiyopungua 30. Kwa maana hiyo tukisema hilo ni kosa. Lakini leo hii tukichukua kipengele kimoja kimoja, tena kwa kutumia kigezo cha huruma, tukahalalisha makosa hayo, kuna sheria zingine tutashindwa kuzitunga na tutashindwa kuzitekeleza. Na ni nchi yetu tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo jambo likitokea baya tunatafuta namna ya kulihalalisha. Watu wakipata njaa hatuhangaiki kujiuliza kwa nini wanapata njaa, tunataka wapewe chakula kama vile kitashuka toka mbinguni. Watoto wakifeli sana mtihani hatuhangaiki kwa nini wanafeli, tunabadilisha gredi ili wafaulu vile vile. Na leo hii watoto wengi wakipata mimba hatuhangaiki kuprotect kwa nini wanapata mimba, kwa nini tuzuie wasipate mimba utotoni. Tunahangaika kutaka kuhalalisha wapate mimba. Hatuwezi tukaipa dhambi jina zuri na baadaye tukaitukuza. Dhambi ni dhambi, itabakia kuwa dhambi. Hatuwezi tukaipa jina zuri na hatimaye tukaitukuza. Na mimi nasema kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, atakayempa mimba mwanafunzi tutamkamata, atafika kwenye mikono ya sheria. Na mzazi atakayeshabikia mwanafunzi kupewa mimba, na yeye atakuwa ameshiriki kwenye uovu wa aina hiyo. Na mtoto mdogo aliyeko shuleni atakayeruhusu masuala ya kupata mimba ajue anakiuka maadili ya elimu, anakiuka maadili ya mila, anakiuka maadili ya imani na anakiuka maadili ya kisheria za nchi yetu. Na ndugu zangu waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naijua vizuri Tanzania hii. Na kuna watu wanaijua Tanzania hii kwa vipande vipande. Kwa mfano, katika nchi yetu hata ukiruhusu watoto kurudi shuleni wanaopata mimba, watoto wa Kilimanjaro uwezekano wa kuwepo wanaopata mimba ni mdogo sana, kwa sababu Kilimanjaro level yake ya civilization, level yake ya sensitization ya elimu ilishafika juu, kiwango chake ni kikubwa. Lakini leo hii ukaruhusu watoto kupata mimba na kuendelea na shule, alafu ulishaondoa viboko mashuleni, ulishaondoa adhabu mashuleni, huku bara huku kwetu huku, wanapomaliza mtihani wa kidato cha 4, nusu yao ama wote wa kike watakuwa walishaolewa, wana mimba, wanasubiri wazae warudi mashuleni. Sasa mimi niseme moja kubwa la ngazi ya watunga sheria kama wabunge, tuangalie, tusichukue kisheria kimoja kimoja, tuangalie kwa ukubwa wake. Mimi jimboni kwangu ninaposema hivi nilivyoongea, si kwamba natukuza watoto kupata shule, lakini kama kiongozi nimefanya hamasa umoja wa vijana wa CCM wote wafyatue tofali. Mimi nimetoa mfuko wa jimbo nikapeleka simenti, nimepeleka nondo, nikatafuta na wadau. Tumeanzisha ujenzi wa hosteli kwa shule zote 20 za kata kwenye shule yetu, ili kuwatengenezea watoto mazingira yatakayowaondoa kwenye mazingira ya kupata mimba.
Lakini hatuwezi viongozi leo hii tukasema hapa kwa sababu wanapata mimba basi turuhusu waendelee kupata mimba alafu waendelee kuendelea na mashule. Utaratibu gani wa nchi gani ambao watu wanarahisisha mambo kwa namna hiyo? Hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hiyo. Alafu leo hii tukiruhusu aliyepewa mimba akaonekana hana kosa kwa neno lolote zuri tutakaloliweka, yule tunayemshtaki tunamshtaki kwa kosa gani? Tunamshtaki kwa kosa gani yule aliyefanya kosa hilo? Sasa mwenyekiti, mambo makubwa matatu ninayoyasisitiza. Moja, sisi ni watunga sheria, tuangalie sheria hizi zinazokinzana kwa mapana yake. Mbili, tusiangalie sana swala la mimba hata tukaacha vigezo vingine. Maanake tunaongelea mimba kama vile mimba inaweza ikaingia alafu mtoto asipate ukimwi. Tunasisitizia watoto wakafanye mambo hayo, kama vile watapata mimba waendelee na shule, kama vile mimba itaingia afu asipate ukimwi. Mwenyekiti, ni vyema wabunge na Watanzania tukaweka uzito kwenye swala la maadili, kwenye swala la malezi, halafu tukaweka na mazingira bora ya watoto kukaa bila kupata mimba. Mwenyekiti, mi wakati naenda kuanza form 1 babangu aliniambia ukipata mjukuu usimwache kule. Lakini wakati naenda form 1 babangu aliniambia ukipata mjukuu mjini usimwache kule. Lakini mamangu akaniambia unavyoenda kule mjini uwe makini, kuna ukimwi, kuna mtu tumemzika juzi juzi. Hata kwenda disco sikwenda nikidhania wote hata wanaocheza disco wana ukimwi. Lazima tuwasisitizie watoto wetu madhara ya matatizo wanayoweza kuyapata wakifanya ngono katika umri mdogo, na si kuwaambia fanyeni ngono mtarudi muendelee na masomo.